Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya pacha duniani. Mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, jumla ya pacha 50 wameungana kuadhimisha siku hii muhimu. Joylina Cheptoo pamoja na Jocelyn Cheruto, pacha wa umri wa miaka 23, walikuwa miongoni mwa pacha hao ambao waliunganishwa mwaka 2020 baada ya kujuana kupitia mtandao wa Facebook. Jinsi anavyoripoti mwanahabari Sam Amani, hafla hiyo ilisheheni kumbukumbu tele, huku waliohudhuria wakivalia sare za rangi nyeupe.
Inaniuma, alafu tena ananiambia pia yeye kichwa inaniuma.
Wakivalia nguo nyeupe, Joylin Cheptoo na Jocelyn Cheruto, pacha waliofahamiana kupitia mtandao wa Facebook, wamejumuika na wenzao mjini Eldoret kuadhimisha siku ya kimataifa ya pacha duniani. Kwa kuwa ni vigumu kuwatenganisha pacha, Cheptoo na Cheruto walianzisha kikundi cha mtandao wa WhatsApp na kujumuisha pacha kwenye eneo la North Rift na magharibi ya nchi, juhudi ambazo sasa zimefikia pacha 100 kundini. Kuanzia mkanganyiko wa kuwatambua, kusomea katika shule moja upili na hata kufanya kazi katika kampuni moja. Walimu nao walikumbwa na wakati mgumu kuwatambua, hasa lilipokuja swala la kuwaadhibu.
Sisi tuna work kwa kampuni moja, ilikuwa tu coincidence. Tunafanya kazi kwa kampuni moja ya Gooseberry Delight. Alafu kufikiria same sana sana, nasikia namtaka kumpigia simu kama tuko away, ati anasema na nimetaka kukupigia simu tena. Na experience kama boys, kama for example niko na mtu alafu niongee, anasema it's not you, nipe na mbona sauti zenu zinafanana, nipe tu yeye aniongeleshe.
Kwingineko, Teran Misoi na Kasumo Misoi ni pacha wengine ambao wanaonyesha wazi kwamba ni vigumu kuwatenganisha, kuanzia jinsi wanavyowaza kielimu na hata kufanya mambo mbalimbali. Wakiwa na umri wa miaka 27, Teran na Kasumo walipata alama 361 katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE, kisha wote wakapata grade ya B katika shule ya upili ya Our Lady of Peace Nandi Hills, matukio haya yote yakionyesha upacha wao.
Kitu unique kutuhusu na twin wangu, tukiwa primary school tulipata the same grade, tulipata 367 marks. At high school tukapata the same marks, tukapata P minor.
High school tulikuwa tuna like kulala bed moja, tulikuwa tunalala bed moja, kila kitu tulikuwa tuna share.
Teran anaishi hapa Nairobi na Kasumo akiishi mjini Eldoret, japo wao hutembeleana. Wengine ni Melon na Sharon, pacha ambao wote sasa hivi wanasomea wanahabari. Melon yu katika chuo kikuu cha Mount Kenya, huku Sharon akiwa katika chuo kikuu cha Kibabii. Hawa pia wana historia.
Nimelelewa bila dada, sikuwa najua hiyo love of a sister. So for now naweza sema kuinteract na yeye na au my younger siblings yenye ni ladies imenifanya nikajua things zenye ni girlish sana.
Ukitafakari hayo, Amon Kibet, mwalimu wa jiografia na Kiswahili katika shule ya upili ya St Peter Soini, na pacha wake Eric Kipleting ambaye naye ni mwalimu wa historia na Kiswahili, wanasema wanakosana mara kwa mara kuhusu wapenzi wao kutokana na jinsi walivyofanana, kwamba wapenzi wao hushindwa kubaini kati ya Amon na Kipleting, hivyo kuishia kukosana.
Haikuwa kuja tu kufanana hapa, lakini to go with the story of actually planting trees and supporting maybe issue of climate change. So it's a thing that of course we thought of it, na si kwamba tu tunafurahia na kwamba tunafanana, but also what can twins give to the society.
Je, kwenu wapo? Sam Amani, KTN News.
Mamlaka ya maendeleo ya bonde la